Si kwamba haujabarikiwa, unabarikiwa kabisa, unaishika ile baraka kabisa, lakini kuna jambo jingine ambalo linakufanya unaipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, sema mfano. Umepata fedha, sema nimepata fedha. Unafika eneo fulani, unakutana na tapeli mmoja. Haleluya. Wewe una milioni 20 umeishika mkononi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakutana na mwingine anasema twende tukaizalishe. Haujawahi kukutana na hiyo? Haujakutana naye? Anakunusa tu. Wale majamaa wananusa tu. Huyu jamaa ana mkopo. Twende tukazalishe hela hiyo. Acha ujinga. Twende tukazalishe. Huku ukiweka hiyo hela ulionayo inapata mara tatu. Ukiweka milioni 10 unapata mara tatu. Mara tatu milioni 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata mara tatu. Kwa hiyo anakushauri kwamba twende, wakati ndio umeshika ka milioni 10 kako kangama, lakini siku unashika anakuambia twende, tukifika hii tunaenda kuizidisha mara ngapi? Ulivyokuwa na hali ya furaha, sijui ni furaha kupitiliza, unaibeba ile milioni 10 yako, unamwambia nenda kaweke, alafu tusubiri mzunguko. Kumbe mwenzako na yeye ndo kashajipatia. Wewe mwenye roho ya kupoteza hata milioni 10 huwezi kushika. Haleluya. Mapema ushaipoteza, mwenzako ndo tayari kashachukua, anakuambia subiri zae, subiri zae, na pengine simu anabadilisha, anapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anapotea tayari, lakini hela ulishika. Haleluya. Lakini hela ulishika, ila ukapata katamaa kakusema nikaiongeza. Unaiongezaje? Umeshindwa kuiongeza toka zamani, unaiongeza saizi ghafla ghafla. Yaani siku moja umeihangaikia miezi 8, unaambiwa inaongezeka kwa siku moja. Inawezekana wapi? Hiyo ni roho ya kukosa.